Msimu huu. Kwa hiyo wameweza kupambana. Mimi nafikiri kikubwa waendelee kupambana zaidi kwa sababu wana safari ndefu, safari sio fupi. Sababu ukiacha ligi wana Champions League tena, kwa hiyo wanatakiwa wapambane zaidi na zaidi.
Kuna taarifa kwamba wanafanya makubaliano na wewe. Kuna taarifa zozote unazo kwamba mwakani utakuwa katika njano na kijani?
Hapana, hiyo siwezi kuzungumzia sasa hivi. Siwezi kuweka wazi kwamba nitakuwepo Yanga au nitakuwepo timu gani, ila atakapofikia nitasema tu, nitaweka wazi.
Kwa hiyo una matarajio yoyote ya kurudi nchini siku moja kucheza katika?
Hapana, kwa sasa hivi bado, lakini ikishakuwa tayari nitaweka wazi kwa wote nyewe waandishi, nitalizungumza ili pia hata wananchi wajue.
Lakini Yanga wamekufuata.
Sio Yanga tu, timu zote zimenifuata ambazo unazozifahamu wewe kubwa za Tanzania.
Msuva, kesi yako na Wydad imefikia wapi?
Inaendea mwishoni. Kwa hiyo soon watu watasikia.
Labda lini hatima itajulikana?
Soon tu watu watasikia. Nitaiweka wazi tu. Najua watu wana kiu kuniona nipo kwenye klabu yoyote, lakini mimi nawatoa hofu, wataniona soon.
Kwa lugha nyepesi unaweza kutuahidi msimu ujao utakuwa ukicheza.
Yeah, msimu ujao wataniona nikicheza.
Unadhani Yanga hii na Yanga yenu na Yanga hii utofauti ni wapi?
Mimi nafikiri labda kuboresha tu vitu vidogo vidogo. Unajua timu ni zile zile na wachezaji ni wale wale. Sema kuna misimu inakuwa inabadilika, nikizungumzia labda masponsor wanakuwa wanaongezeka, kwa hiyo wanatia nguvu kwenye ligi, wanatia nguvu kwa wachezaji. Kwa hiyo hiyo pia nao inachangia. Kwa hiyo mimi nafikiri hata Yanga hii iliyokuwepo sasa hivi pia sio mbaya. Kikubwa tu wanatakiwa wapambane zaidi, wana safari ndefu kwa sababu kuna Champions League pia.
Unadhani wanaweza kufanya vizuri katika mashindano ya CAF?
Ndio hiyo nilikuwa nazungumzia, bado wana safari ndefu, kwa hiyo wanatakiwa wapambane. Mimi naamini watafanya vizuri kwa sababu viongozi wanaona sehemu gani wamepungukiwa, wataongeza.
Sasa hivi kuna ushindano wa kiatu cha dhahabu kati ya George Mpole na Fiston Kalala Mayele.
Yeah.
Kwa upande wako unazungumziaje viwango vyao ikiwa tunaelekea katika ukingoni mwa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara?
Wote wana viwango vizuri. George ni Mtanzania na kila mtu anatamani George achukue, na Mayele pia ni mchezaji mzuri, lakini pia anawakilisha Yanga. Kwa hiyo mimi nafikiri mtu yeyote anaweza akachukua, kila mmoja ana nafasi.
Mzee wa Mikito Nunu.